Amejidharau.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona kwenye mtandao siku moja mtu alinichallenge wakati nilikuwa nimeandika kitu, nikasema mimi kama mwanamke siwezi kuacha kuhubiri Injili. Mtu akaniletea andiko lake Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 34.
Korinto wa kwanza sura ya 14
mstari wa 34.
Mstari wake wa 34.
Yeah.
Imeandikwa, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena bali watii.
Hawana ruhusa ya kunena bali watii,
kama vile inenavyo Torati.
Kama vile inenavyo Torati. Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake na wanyamaze kimya ndani ya kanisa. Ukisoma huo mstari unaweza kukupoteza. Unaweza kuikosa nafasi yako mbele za Mungu. Unaweza ukajidharau kabisa na kuona kumbe mimi kanisani natakiwa kuwa mtu wa kuja kutoa sadaka na kukaa kwenye kiti. Unakuwa ni mtu ambaye hata injili inapohubiriwa huwezi kushangilia kwa sababu wewe ni mtu wa kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukutangazia kwamba ili andiko sio la kwako, ni andiko kwa ajili ya Wakorintho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa kwa ajili yako. Lazima Biblia uisome juu mpaka chini na uelewe maana yake.
Ndio.
Paulo aliliandikia kanisa la Korinto kwa sababu hao wanawake walikuwa ni wanawake waliokengeuka, walikuwa ni wanawake waliokuwa wanaabudu mungu mke ambaye ni Diana. Haleluya.
Amen.
Ndipo pale Paulo hasira ya Mungu iliingia kwake, akashindwa uvumilivu, akaandika waraka, akatuma Korinto kwamba hao wanawake kwa sababu ya tabia zao na wanyamaze kimya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa mwanamke kujua kwamba hili andiko sio kwa ajili yako.
Amina.
Wewe mwanamke ni mtu wa thamani. Wewe mbele za Mungu, Mungu anasikia sauti yako kuliko chochote.